Vilio vya Watanzania vilihitaji sana kuwepo na kitu kinachoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Na Tume Huru ya Uchaguzi ni reflection ya good governance, sababu unapoelekea kwenye utawala bora lazima kuwe kuna vitu ambavyo haviingiliwi. Na moja kitu ambacho tunashukuru sana kwamba kimesimama chenyewe as a full-fledged institution ni INEC, kwa maana ni Tume Huru ya Uchaguzi. Na uhuru ndio ile tunasema hakuna mtu anayeweza kuiamulia. Sasa kwa avoid hilo maana yake nini? Tunawashukuru pia maandalizi yenu kwamba mengi yamekuwa ni ya wazi. Sababu mtu anasema uchaguzi huu haukuwa huru kwa sababu haukuwa wazi. Kwa hiyo kunapokuwa kunakosekana transparency, maana yake ni kwamba transparency kama moja indicator za good governance, tayari uchaguzi unakuwa questionable. Lakini jambo jingine la muhimu, kama ambavyo nilisema siku za nyuma, serikali sasa iko kwenye mfumo wa vyama vingi. Na tunaposema kwenye mfumo wa vyama vingi, nimeona vyama vingi sasa hivi wako kwenye intra-party nomination, wako kwenye michakato ya awali ya kuteua wagombea ambao watapewa ridhaa ya kuweza kupeperusha bendera za vyama vyao ili Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iweze kuwateua kuwa wagombea. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni tunakuwa kama maobserver pia, sababu mwisho wa siku watu wasipofanyiana jambo zuri huko linaweza likapelekea political instability. Na sisi kama wafuasi wakubwa kuhakikisha kunakuwa kuna amani, lazima michakato ya ndani ya vyama vya siasa sisi tuwe kama maobserver kuangalia kama kunaweza kuwa kuna dosari ambayo mwisho wa siku inaweza ikaenda kujireflect nyakati za mwishoni kule wanapokuja kwenye masuala sasa ya interparty competitions, kwa maana ya chama na chama, chama na chama kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa sisi Dar es Salaam, vyama vya siasa na hasa kwa mfano Chama cha Mapinduzi kimeanza michakato yake ya uteuzi huo wa wagombea ndani ya chama, lakini kupitia viti maalum, na hiyo michakato inaendelea. Imeanza tarehe 20 na kuna tarehe 22 kutakuwepo, tarehe jana kumekuwepo. Baada ya hapo vikao vingine vitafuata vya uteuzi. Na naamini kwamba uteuzi huo wa wagombea utakuwa ndani ya misingi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na mwisho, kama ambavyo tena nazungumzia, tunawashukuru sana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwamba Dar es Salaam tuna population kubwa. Ukiangalia takwimu za population ambayo ipo kitakwimu, ipo kwenye nyaraka zetu mwaka 2022 kwamba Dar es Salaam tuna watu 5,383,728, na idadi hiyo ya watu ni wengi kwa mujibu wa BVR ambayo amini, kwa mujibu wa sensa ambayo ilikuwepo. Lakini ukija kwenye takwimu sasa za wapiga kura, nadhani mratibu wa uchaguzi wa ndani ya mkoa wetu atakuwa na takwimu hizo vizuri. Tunaweza tukasema kwamba Dar es Salaam imekuwa ni mji ambao watu wanakuja na kuondoka, wanakuja, na watu wengi sana wameboresha madaftari kwenye uboreshaji, watu wengi wamekuwa ni active. Kwa hiyo unaweza tukajikuta kwamba Dar es Salaam ni moja mkoa wenye wapiga kura wengi. Kwa kama ni moja mkoa wenye wapiga kura wengi, by assumption ni kwamba itakuwa ni target ya wanasiasa wengi. Kwa maana kila mmoja kutakuwa ni like kuna scramble ambayo baadaye inaweza ikawa scramble the partition ya Dar es Salaam, kwa sababu kuna wapiga kura wengi ambao ndio mtaji wa sasa. Kwa kurealize hili kwamba tuko na watu ambao wako very emotional and conscious katika masuala ya politics, na ukiangalia na bwana Professor Goran anasema politics who gets what when and how. Mwisho tunakuja kusema watu watascramble kwa njia zozote zile, hata kama zinaweza zikapelekea vifo kwa watu au vitu gani kwa watu, watu hilo hawataliangalia. Sasa sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba kutakuwa kuna scramble, lakini kamwe wasije wakafubaza amani, peace and security ambayo inakuwa imejitokeza, kwa sababu mwisho uchaguzi ukipelekea kwenye political instability, tayari unakuwa huo uchaguzi sio mzuri, kwa sababu umepelekea watu kupigana, unless otherwise kuna sababu kubwa za msingi. Kwa mfano, mtu ameingia na bunduki kwenye kituo cha kupiga kura, anataka aibe maboksi na kila kitu, Hamwezi kumchekea, manake lazima haki ya Watanzania ilindwe mpaka mwisho, ambavyo mtu anakuja kutangaza kwamba, au mtu anakuja anashika mapanga anataka atishie watu walioko kwenye foleni za kupiga kura. Hapo napo hauwezi kusema siwezi kuchukua actions, lazima tuchukue actions. Sasa mwisho, commissioner, nataka tu kusisitiza kwamba politics pamoja na huo utaalamu uliopo, lakini politics ni perception. Na why politics perception? Kwa sababu involvers wake ni politicians. Na politicians all the time they use the end to justify the means. Lakini political scientists, they use the means to justify the end. Who uses the means to justify the end, manake huyu mtu anatumia politics kama taaluma. Lakini anayetumia the end to justify the means, huyu mtu anatumia politics kama perception. Na kwa kuwa watu wengi wako zaidi kwenye perception, kwa hiyo inaweza kaundwa namna yoyote ile ili watu wa perceive, alafu kisha perceive inaenda kwenye faith. Baada ya perception unakwenda kwenye imani. Na ukishafanya namna hiyo tayari unakuwa umekwisha tengeneza gurudumu ambalo watu wanasema tume huru hii iko hivi, tume huru iko hivi, lakini kwa sababu mtu ameiunda perception ambayo mwisho imekuwa perceived, ikapelekea kuwa kama reality na ikajenga imani kwa watu. Sasa hiyo vitu vyote lazima sisi tuendelee kuvimonitor ili kuhakikisha kwamba hata kama mtu anaweza kupoliticize na kuwa na perception ya namna yote ile, basi perception hiyo iwe ndani ya jambo ambalo linaweza kuwa na manufaa kwa Watanzania.